Zangu, tunakutana kwenye wakati muhimu sana pia kwenye tasnia yetu ya sanaa ambayo ni sehemu ya utamaduni. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Vijana wetu wengi sana wanapata ajira kutokana na sanaa. Sanaa inatengeneza matajiri. Sanaa inatengeneza ajira. Sanaa ni kazi. Vijana wanasema sanaa ni jambo siku hizi. Sanaa ni kila kitu katika kuipunguzia serikali yetu mzigo wa kuajiri vijana wote kwenye kazi rasmi. Tunafanya nini kama wataalamu tunaosimamia kwenye muktadha wa kuhamasisha na sio kudhibiti sanaa? Tunafanya nini? Kwa hiyo kikao hiki kwa kweli ni cha kimkakati na muhimu kuliko wakati wowote. Kwenye sekta ya michezo tunakutana katika wakati mwingine muhimu sana kwenye historia ya nchi yetu. Ni kipindi ambacho tuna mashindano mbalimbali ya dunia, timu zetu, vilabu vinashiriki. Lakini tunakutana hapa leo ikiwa ni saa chache tangu klabu moja nchini ifanye jambo kubwa sana jana usiku. Na mimi nadhani maazimio ni mwisho, lakini azimio mojawapo la leo ni kuipongeza Simba. Tuipongeze klabu yetu ya Simba kwa kupambana kuliwakilisha taifa vyema katika mashindano ya Shirikisho Afrika, na sasa wanaingia robo finali. Tunafahamu draw nafikiri itachezwa kati ya leo na kesho. Tumjue anayekuja tumalizane naye, tumjue anayefuata tumalizane naye, twende finali tuchukue ubingwa kwa mara ya kwanza. Tunakutana katika wakati ambapo Tanzania miezi michache ijayo kwenye michezo tunakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza kombe la dunia kwa soka la walemavu. Timu yetu ya Tembo Warriors ilishafuzu, mnafahamu, lakini tupo kwenye maandalizi. Mwezi wa 10 mwaka huu wanakwenda Uturuki kulipigania na kulipambania taifa. Makofi kwao. Lakini tunakutana katika wakati ambao tena miezi michache ijayo, Julai, Agosti, timu yetu au timu zetu za michezo mbalimbali zilizopata nafasi, kuna kitu wanaita kota, zinakwenda kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Birmingham, Uingereza, mwezi wa 7 nafikiri kwenda wa 8. Kuna watu wa judo, kuna watu wa weightlifting, kuna watu wa kuogelea, kuna watu wa riadha, na tunakutana pia ninapozungumzia riadha, katika saa chache zilizopita mwanariadha wetu Alphonce Simbu amefanya mambo makubwa kule Milan, Italia. Lakini tunakutana katika wakati ambao nirudi kidogo kwenye sanaa na utamaduni, mwezi wa 10 mwaka huu Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya urembo na utanashati kwa viziwi. Tulieni, Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya urembo na utanashati kwa viziwi ya dunia, sio ya Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tungeweza kuendelea na kuendelea na kuendelea, lakini nahisi kuna watu kama wamenuna hivi wananiangalia. Nimalizie moja. Labda tuseme kwamba tunakutana katika wakati klabu ya Yanga inaongoza ligi. Walau balance. Katika wakati ambao Yanga inaongoza ligi, lakini Simba amefuzu kwenda robo finali ya shirikisho wapi? Afrika. Yote ni mafanikio kwenye michezo. Na kuna watu walikuwa wamenuna kweli kweli kwamba ametajwa Kagere tu, Mayele hajatajwa. Sasa nimebalance, Mayele nimemtaja na Kagere nimemtaja. Kwa hiyo tunaposema haya ni machache na kesho tutaelezwa zaidi. Tunaposema kada hii au kada hizi mbili ni za kimkakati, ni za kimkakati kweli kweli kwa taifa letu. Mafanikio yote haya machache tuliyoyataja yanatoa ajira kwa vijana, yanatangaza nchi, Taifa letu linajulikana na huenda tutapata kwenye mijadala humu hata sisi tuna contribute kwenye mafanikio ya sekta nyingine nyingi tu. Inawezekana watalii wanakuja ni kwa sababu wamemsikia Samatta, wamemsikia Simbu, wamesikia hiki kuhusu Mtanzania fulani. Inawezekana kuna wawekezaji wanakuja nchini kwa sababu wamefurahishwa na baadhi ya mambo ama kwenye sanaa, kwenye utamaduni wetu au kwenye michezo. Kwa hiyo sisi ni sekta ya kimkakati. Mnakutana hapa Dodoma, naomba sana muondoke mkiwa na kujiamini huko.
Mimi naitwa Adolf Ali, ni afisa michezo mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwenye kikao hichi nipo kama kaimu mwenyekiti wa maafisa michezo Tanzania. Kikubwa ni kikao cha maafisa michezo pamoja na maafisa utamaduni Tanzania, ambapo kila mwaka tumekuwa tukikutana kwa ajili ya kuelezana mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya kuongeza tija katika utendaji wetu wa majukumu ya kila siku. Watanzania wote ni mashahidi katika siku 365 za Mheshimiwa Rais, mambo makubwa sana katika tasnia ya michezo na utamaduni yametokea. Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana kwa ajili ya uendeshaji wa shule 56 za michezo, lakini pia mwaka jana tulikuwa tuna mashindano ya Taifa Cup pale uwanja wa Taifa, matamasha makubwa ya utamaduni yamefanyika. Timu zetu kubwa za taifa, za wanawake, za vilabu zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Sasa na sisi kama wadau, wataalamu ambao tunasimamia sekta hizo, ni lazima tukae sasa tuone ni kwa namna gani tunaweza tukaweka mkakati mzuri wa kuweza kuviwezesha hivyo vilabu na hizo taasisi ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika tasnia ya michezo kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka. Vyuo vya michezo vipo vingi, of course Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Malya, Butimba na vingine. Na lengo kubwa ni kuandaa wataalamu wengi kulingana na uhitaji mkubwa wa fani hii katika maisha ambayo tulionao hivi sasa. Kama ambavyo tunafahamu, tasnia ya michezo pamoja na utamaduni ni tasnia mama ambayo imekuwa ikitumika katika kutekeleza ajenda mbalimbali za kitaifa. Mfano, hivi sasa tuna ajenda ya sensa mwezi wa 8. Tunategemea sisi kupitia tasnia yetu ya michezo, kupitia wanamichezo na matamasha yatakuwa mengi zaidi kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza na kushiriki katika zoezi la sensa. Lakini pia tunafahamu tuna changamoto ya COVID, pia kupitia michezo na utamaduni tumekuwa tukihamasisha wananchi waweze kuchanja ili tuweze kuwa na taifa lenye afya bora. Kwa hiyo michezo na utamaduni vinahitaji tuwe na watu wengi wenye weledi na wataalamu ili tuweze kufikia mbali zaidi katika mambo mbalimbali ya kitaifa.
Jina langu naitwa Tito Lulandala, ni mwenyekiti wa maafisa utamaduni na sanaa Tanzania. Kama mwenzangu ambaye ni mwenyekiti wa maafisa michezo Tanzania alivyoeleza, leo tuko hapa katika kikao cha 13 cha kazi cha maafisa utamaduni na maafisa michezo Tanzania bara, ambacho kimeandaliwa na Wizara Mama ya Kisekta, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mambo ya msingi sana ambayo yanajadiliwa hapa ni tuna utaratibu wa kukutana kama hivi, wale watekelezaji wa sera za kisekta kwa maana ya sera za utamaduni, sanaa na michezo, wanaotekeleza majukumu yao katika ngazi mbalimbali za kitaifa ikiwemo mikoani pamoja na wilayani. Tunakutana, tunapeana shabaha, tunaangalia changamoto na tunaangalia mustakabali wa mbele kwamba mpaka kufika mwakani tutakuwa tumefikia wapi. Huu ni utaratibu ambao serikali imekuwa ikiutekeleza. Sasa ni uelekeo wa serikali kwamba sekta ya utamaduni na sanaa pamoja na tasnia ya lugha hususan Kiswahili sio tu sasa kwamba ni sekta za burudani, sio tu kwamba ni sekta ya kufurahisha wananchi, lakini ni sekta ambazo zimewekwa kimkakati kwa ajili ya kuchangia maendeleo mbalimbali ya kiuchumi. Kwa mfano, umeona Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba matamasha ya utamaduni yafanyike nchi nzima, na ameagiza matamasha yale kuyabidhaisha, kuyafanya kuwa bidhaa mahususi kwa ajili ya sekta za utalii, lakini na vile vile sekta ya ubunifu, kwamba iwe chachu katika kufanya ubunifu kwa sekta nyinginezo na kuhakikisha kwamba serikali inatumia sekta hizi katika kuchochea maendeleo ya sekta nyingine ikiwemo utalii pamoja na ubunifu. Lakini utamaduni watu wasiuchukulie katika mtazamo finyu. Unaona serikali inauweka mbele zaidi kwa sababu inatekeleza utamaduni unasaidia kutekeleza na kufikia malengo ya sekta nyingine mbalimbali. Kwa mfano kwenye sekta ya afya kuna swala la lishe bora. Vyakula vya asili ni mojawapo ya rasilimali muhimu sana katika kufanikisha malengo kwenye sekta ya lishe. Kwa hiyo utaona serikali imewekeza Sasa hivi hakuna jambo dogo. Unamsikia Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa kila siku anasema sasa utamaduni, sanaa na michezo ni mtaa kwa mtaa. Ili nini? Ili kwanza wananchi waburudike, lakini wananchi wapate ajira kupitia sekta hizi.